Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Amkeni, amkeni, amkeni! Ameachwa tena bwana.
Ni tabu tena, ni tabu kweli kweli. Ameachwa tena bwana. It's all about love. Bane, Aunty Ezekiel ametujuza kwamba ameachwa tena na nani? Watu wengi wamefikiria huenda atakuwa ni Kusah, na baada ya kuingia deep zaidi tukagundua vitu vingine ambavyo ni vizito kweli kweli. Unachotakiwa kufanya ni kukunja nne hapo hapo ulipo au kukaa mkao wa kula unisikilize mwanzo mpaka mwisho. Uondo usikupite hata sekunde moja. Ikiwezekana unaweza kumwalika jirani yako, kaka yako, dada yako, mchumba wako, shangazi yako, ikiwezekana hata mchepuko pia, mwambie Middle Simba muda huu yuko on air, sipitwe na hiki ambacho kinaenda ku happen this time au naenda kukiongea muda huu. Ebane, Aunty Ezekiel kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha kwamba ameachwa tena. Watu wengi tumeamini huenda itakuwa ni kweli baada ya kuona amemunfollow kabisa aliyekuwa anasemekana kuwa mpenzi wake, namzungumzia Kusah, kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameamua kumunfollow kabisa Kusah kwenye Instagram page yake. Huwezi amini, baada ya mabishano ya hapa na pale kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Shamsa Ford, Aunty Ezekiel ilisemekana kwamba anatoka na Kusah na baadhi ya mastaa wenzake wa kike wakaanza kumshambulia kwa maneno akidai kwamba Kusah haendani naye. Aunty Ezekiel ana miaka 40 na ushee, lakini Kusah ni mtoto mdogo, so akadai kwamba yeye kuwa na Kusah design fulani kama haviendani hivi. Ni vyema angemtafuta mtu mwenzake ambaye amekula chumvi kidogo, wakae wajenge familia, sio kumchukua mtoto mdogo akawa mpenzi wake tena. Lakini according to law ya mapenzi wanadai kwamba age does it matter, umri haumati sana katika mapenzi au katika mahusiano. So mumwacheni Aunty Ezekiel wa watu, kama ameamua kuwa na Kusah basi awe naye, cause hata sheria pia sidhani kama sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa na mwanaume ambaye umemzidi umri mwanamke, ukiwa umemzidi mwanaume umri, basi hamtakiwi kuoana. Sidhani kama hata sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au nchi yako ambayo unapatikana inasema hivyo. Kila mtu ana haki ya kupenda na kupendwa na mtu yoyote yule. So kama Aunty Ezekiel aliamua kupendana na Kusah, basi acha awe naye. Kama unakumbuka kuna comment moja ya Shamsa Ford ilitrend sana mitandaoni baada ya kucomment kwenye moja kati ya post ya Aunty Ezekiel. Ni marafiki hawa. Alikuja na kusema kwamba Aunty Ezekiel shoga yangu, rafiki yangu, akimaanisha hivyo, umeniangusha sana ise. Nilijua una akili kumbe hamna kitu. Hivi huyu ndo baba mtoto. Sasa yule sponsor itakuwaje? Usininunie jamani. So kumbe kuna sponsor pia alikuwepo. Alafu Kusah akaja na kusema kwamba asante dada yake Mama K, yani Mama Kijacho. So huenda Aunty Ezekiel ni kweli kabisa na ujauzito, na huo ujauzito Shamsa Ford alikuja na kuthibitisha kwamba ni ujauzito wa Kusah according to maneno ya Shamsa Ford, na anadai kwamba ujauzito huo amepewa na Kusah, na akamshauri Aunty Ezekiel kwamba aone aibu basi. Kusah hafai kuwa baba wa mtoto wake, umri wake ni mdogo. Yeye anatakiwa kuwa na mtu ambaye kidogo umri umeenda, amekula chumvi nyingi na ametosha kulaani. Unajua umri ukizidi sana basi mtu laana yake inafika. Kuna watu wametosha kulaani. Ukiona mtu amekula chumvi nyingi, usibishane naye, huyo ametosha kulaani ndugu yangu. Akikulaani laana inafika kabisa na unalaaniwa. So angalia na watu wa kuwachezea. Sijasema kwamba eti Aunty Ezekiel ametosha kulaani, nimesema kwamba kuna watu wamekula chumvi nyingi na wanatosha kabisa kulaani. Sasa siku ya jana Aunty Ezekiel kupitia ukurasa wake wa Instagram akathibitisha kwamba ameachwa tena na aliyekuwa mpenzi wake, mtu ambaye sisi hatumfahamu. Amedai kwamba ameachwa kwa mara nyingine tena. Naomba nikusomee post yake kama alivyoiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na nitakusomea maoni ya waja katika hiyo post ya Aunty Ezekiel akiwemo Steven Nyerere. Ye comment yake lazima ucheke. Ukiona tu comment yake usipocheka utakuwa na matatizo kidogo ya bandama. Aliposti picha yenye maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: mapenzi bana, yani ni upu tu. Hilo neno silisomi, kuna TCRA nyie. Akasema kwamba nimeachwa tena bana, akaweka emoji za kucheka. So hiyo picha ilikuwa na ujumbe unaosomeka kama hivyo, then akaandika caption kwamba yani nyie nimeachwa tena, akaweka ka emoji ka mtu kama anashangaa fulani hivi. Sasa hizo comment ambazo zimemiminika hapo chini, naomba tuzisome mwanzo mwenga na wewe pia uenjoy. Tunaanza na Kerry Mastori, alikuja na kusema kwamba uongo bana, hakika emoji za kucheka. Aunty Ezekiel akamwambia kweli baby, akaweka emoji za kucheka pia. Hamisa Mobetto alikuja na kuweka emoji za kucheka, so naye pia alishangazwa na hicho kitu ambacho Aunty Ezekiel alikipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusu kuachwa au kupigwa kibuti. Then naona comment ya Steven Nyerere, alikuja na kusema kwamba nilijua tu mwanamke anapuyanga kama mwenyekiti wa vikoba, janaume gani litakubali jamani? Isitoshe haki za binadamu zinakufuata, una watoto kuhusu kudate na watoto. So Steven Nyerere akamrushia kibomu kidogo Aunty Ezekiel. Hivi unajua kuna utani ambao waga unauma, yaani kuna mtu anakutania alafu utani ni wa ukweli, lazima unakuuma. So huu utani wa Steven Nyerere ni wa ukweli kabisa, lazima utamuuma cause wanaume wote ambao Aunty Ezekiel huwa na date nao kidogo waga anawazidi umri, kuanzia kwa Moses Peter Yobo na wanaume wengine ambao sisi tunawafahamu, ila kuna masponsa huenda pengine sisi huwa hatuwafahamu kama ambavyo Shamsa Ford alitudokeza. Then aiona comment ya Petit Man wa Kuache, alikuja na kusema kwamba kama umeachwa ndugu yangu sasa hivi pumzika, maana itakuwa fujo sasa. Akaweka emoji ya kucheka. Johari alikuja na kuweka emoji za kucheka then akamtag Aunty Ezekiel. This is Alia akaweka emoji za kucheka. My Martha Jess akaweka emoji za kucheka. So wote waliangua vicheko hapo. Sijui Maudaku aliweka emoji za kucheka. Halima Yahaya alisema kwamba hey, Aunty Ezekiel mweu sana wewe da. Helen Kazimoto alikuja na kusema da na kuweka emoji za kucheka. Anaitwa Messi Ramsey akasema kwamba umejifungua anti yake. Anaitwa Imelda Mtema alikuja na kusema kwamba nilikuambia rafiki yangu Aunty Ezekiel kwamba lazima utaachwa, sio? Anaitwa Mbeki Blue Screen alikuja na kusema kwamba da, mapenzi mieyusho sana ti yake, akamtag Aunty Ezekiel kwamba mapenzi ni mieyusho sana jamani. Aunty Ezekiel alikuja na kusema kwamba najua kama unajua ndugu yangu. Manya 255 alikuja na kusema kwamba mimi nishazoea, yani hata nikitongozwa sasa hivi nasikia tu biti la maboko, mapenzi ushubwada sana jamani, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa nani huyu? Mashauri Daudi alisema kwamba nimejikuta nacheka mpaka nimeamsha aliyelala. Unajua swala la mapenzi kama mtu na mtaa jamani na wewe. Anaitwa Umu Zarat alikuja na kusema kwamba Yobo is the right man for you, kwamba Moses Peter Yobo ndio mwanaume sahihi kwako wewe. Comments nyingi sana, siwezi kusoma comments za watu wote, tutamaliza kesho, lakini habari ambayo inabidi uijue ni kwamba Aunty Ezekiel ametujuza, hatujui kama ametujuza kimatani au yuko serious kwamba ameachwa kwa mara nyingine tena. Na baada ya kupita kwenye Instagram page yake nikakuta amemfollow Kusah, lakini still Kusah amemfollow Aunty Ezekiel. So mambo ndo hivyo yalivyo. Nahitaji kuona au kusoma maoni yako sasa muda huu kuhusu ili swala la Aunty Ezekiel kudate na wanaume alafu anaachana nao ndani ya muda mfupi na vitu kama hivyo. Unahisi ni mwanaume gani hasa au mwanaume wa aina gani ni sahihi kwa Aunty Ezekiel? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time. Ameachwa tena bwana.